Hello guys, mko aje watu wangu? Na hope mko poa, natumai mko poa popote mlipo, and I hope that you are protected by the blood of Jesus. And therefore today guys, niko hapa tujaribu kushare story ya huyu msichana na usikize kwa makini ndio uweze kusaidika, sababu najua ni watu wengi sana wako nchi za nje, wako Gulf, wako Saudi Arabia, wako mahali popote pale. I think hii story itawafunza kitu. And so guys, huyu ni msichana ambaye ameweza kufanya kazi Saudi Arabia for 2 good years. Na huyu msichana akieleza anasema for the 2 good years hajawahi sikia ama ona boss wake na shida yoyote, hajawahi pitia mangumu kwa ile nyumba. So kama angeulizwa, alikuwa anasema yeye ndiye alidhani amebahatika sana kuangukia nyumba mzuri Saudi Arabia, and therefore aliweza kufanya kazi yake vizuri hadi akamaliza miaka yake 2. Lakini akiwa kwa ile process ya kufanya kazi yake, kuna mambo ilikuwa inafanyika na ye akifanya hakuwa anafikiria ni vibaya, and so chenye alikuwa anafanya si kibaya nikisema, lakini ni kibaya pia. Na dakika ya mwisho huyu msichana ameweza kufungwa Saudi Arabia miezi 3 sababu ya kile ambacho alikifanya chenye naenda kuambia saa hii. Huyu msichana tunajua kuna wakati inafikanga pale Saudi Arabia, wale watu ni watu wako na mali sana, and so wale watu wakitupa vitu they don't mind ni kitu mpya, they don't mind ni kitu mzuri, na ni afadhali Mwarabu atupe kitu kuliko kukupea kama amjawahi jua. So Mwarabu wa huyu msichana alikuwa sana sana ikifika ni wakati fulani after miezi fulani wanatoa zile vitu mzee, viatu, manguo, nini nini, anaenda kutupa. So alikuwa anaambia msichana abebe zile vitu aende apeleke sbala, aende apeleke kwa garbage. So huyu msichana before apeleke alikuwa anachagua chenye anaona ni kizuri. After ameambiwa sasa aende atupe, ye hakuwa anaenda kutupa direct. Alikuwa anaangalia pale kama anaweza pata t-shirt mzuri, anaweza pata nguo mzuri, anaweza pata kiatu kizuri ambacho kinaenda kutupwa. So akipatana na kitu mzuri, yeye alikuwa anachukua anajiwekea, anasema hii badala ya kutupwa, acha nichukue niweke, nitapelekea sistangu ama nitaenda kuvaa nikifika kwetu Kenya. And so huyu msichana akaendelea hivyo tu akichukua vitu akijiwekea, na sababu ni vitu za kutupa, ye hakuwahi fikiria kama ni kitu inaweza mletea shida. And so huyu msichana akaendelea hivyo mpaka akabakisha miezi yake 3 ndio sasa aweze kurudi nyumbani, na akauliza bosi wake, sasa unapanga nitaenda nyumbani lini? Do you know that nimebakisha miezi 3? Bosi wake akamwambia najua na tumesha kulipia ticket. Na msichana akaulizwa na yule boss akamuuliza, na sababu unaenda umekuwa mzuri kwetu na tumekupenda, ukienda utarudi. Lakini huyu msichana alijifanya Mkristo, alijifanya kuwa ameokoka, alijifanya kuwa anajua Mungu, akaona hakuna maana ya kudanganya, acha tu niwaambie ukweli, mimi sirudi. Akaambia Mwarabu, mimi sirudi sababu wakati nilikuwa nakuja huku nilikuwa nimeplan nikuje nitafute pesa kidogo ndio nirudi kwetu niweze kuendelesha masomo yangu. Na Mwarabu akamwambia ni sawa, hakuna shida, na hawakuweza ati kumforce unaweza ongeza contract nini nini, hapana. So walingoja ile miezi yake ikaisha, na mwezi wa mwisho akalipiwa ticket. Kulipiwa tiketi yake ikafika sasa ni ile siku zimebaki siku 2 3, ndio sasa aweze kurudi Kenya na tiketi yake imeshalipwa. And so there watu wake ama familia yake yenye alikuwa anafanyia kazi wakamuitisha mabag zake, wakamwambia lete bag zako, tunafaa kufanya investigation, tunafaa inspection, something like that guys, I'm sorry because I don't know what I'm saying. Wanafaa kunini kukagua. Na so wakati walikuwa wanakagua, walipata zile manguo, walipata zile vitu huyu msichana alikuwa anaambiwa akatupe, anachukua anajiwekea. And so waliclaim that huyo msichana ni kuimba, ameimba zile vitu.
So akaita wasichana wake, kuita wasichana, wasichana wanaulizwa hii nguo iko kwa huyu msichana, mlitupa ama ni nini? Wote walimgeuka na wakasema hawajawahi tupa hizo nguo, hata wao wamekuwa wakizitafuta na zilipotea, kumbe ni yeye alichukua. Na hivyo ndivyo waliweza kumgeuka. Na after kumgeuka, yule msichana alipelekwa police station. Na kupelekwa police station, kuulizwa maswali, akasema yes, hizi nguo nimezitoa kwa hii nyumba, lakini mi nilichukua sababu walikuwa wametupa. Bosi wake akasema yeye hajawahi tupa manguo, na hizo nguo wamekuwa wakizitafuta sana na zilikosa, lakini hawakuweza kumuuliza. You see, so hivyo ndivyo msichana wetu aliweza kugeukwa. Wasichana wakaulizwa wakasema hawajawahi tupa, na msichana wetu akaweza kufungwa Saudi miezi 3 sababu ya kuimba manguo. Hii inajaribu kutufunza nini? Wakati wowote ukiambiwa na Mwarabu uende ukatupe kitu, acha kukuwa na tamaa, enda utupe kile kitu, hata usimuombe, enda tu utupe kila kitu, sababu siku moja haujui ni nini kitaendelea ama ni nini kitafanyika, hawa watu wakuja kukugeuka na hizo vitu. So kuweni makini sana, wakati unaambiwa ukatupe kitu, unachukua unaenda kujiekea. Waarabu ni fungumu sana, labda upatane na Mwarabu mzuri mwenye anachukua kitu mzuri anakupea, hawapeanagi. But by good luck guys, msichana wetu alikaa pale miezi 3 na akaweza kudipotiwa. So for now she is deported, ako Kenya, lakini amesoma na lake, na lile ambalo amesoma nalo usingoje wewe likakufikia, usingoje wewe likakutendekea, sababu wewe hujui utafungwa miezi ngapi, sababu wewe hujui utafanyiwa nini, sababu wewe hujui utachapwa ama utafanywa nini. So wakati wowote umepata kitu kwa Mwarabu, achana nacho. Nguo utaenda kununua kwenu Kenya, wewe tafuta pesa, mbora unalipwa, tafuta pesa yako, tuma pesa yako nyumbani. And by good luck, huyu msichana haja complain kuwa hakuwa analipwa. Amesema alilipwa salary yake yote from the first month to the last month. So hawezi complain na hawezi complain pia umbaya wa ile nyumba. Umbaya tu amemfanyia niyo ya kusema hawakutupa vitu na walikuwa wametupa. Lakini ni ile hasira ya kuambia Mwarabu atarudi kwake. Kuna mahali pengine hatutakangi Ukristo guys. Kuna mahali pengine tunaweka Ukristo kando, lakini tunaenda tunaambia Mungu atusamee huko mbele mbele. Kila wakati ukiulizwa na Mwarabu, hata kama unajua haurudi, mwambie nitaenda na nitarudi. Acha aachwe hapo akijipanga. Hata kama atakwambia nikulipie tiketi ya kwenda na kurudi, kama anataka kulipa, kama ni lazima ailipe, acha ailipe. Akiona aurudi ataenda kukanzo, huwa zinakanzoriwa. So msiwahi danganywa ati ni pesa inapoteanga. So guys, erefukeni. Acheni kujaribu kuambia Mwarabu that mimi nataka kwenda kusoma, mimi nataka kwenda kuweka biashara, mimi sitarudi. Huyo sio mamako. Someni na huyu msichana. Kama wale watu wangekuwa watu wambaya, hata wangemtenda kitendo kubwa na asahaulike, hata wangempea ndawa na akakufie mbele mbele. Mwarabu hananga second thought. So guys, tusome na hili. Wewe, mimi na mwingine, tusomeni na hili. Tuache tamaa ya vitu za Waarabu. Ukiambiwa ukatupe, wenda utupe. Akikupea ni sawa, asipokupea hachana nacho. Usifungwe Saudi sababu ya kitu ungeenda kujinunulia kwenu. So guys, tusome na huyu msichana, na msichana wetu already amedipotiwa na amefika Kenya na amefika akiwa mzima. Hiyo ndio furaha yetu guys. Lakini nimesema let us learn from this. Watu wengi wanapitia mambo Saudi sababu ya kitu kadogo tu. Watu wengi wanapitia mangumu kwa hizi manyumba sababu ya kitu kadogo tu. Umepata ka necklace, umepata pete, umepata kitu mzuri, ukafikiria juu kinaenda kutupwa, hacha nichukue. Utabeba hadi mashetani ya hizi manyumba bila wewe kujua. Utabeba mavitu, utabeba vivo ukipeleka kwenu sababu ya tamaa. Tuachaneni na vitu za Waarabu. Tafuta pesa, hiyo pesa ikakununulie manguo, ikakununulie pete, ikakununulie necklace. Lakini vitu za Waarabu hachaneni nazo. Ni nzuri lakini hachaneni nazo. Hachaneni na tamaa. Bye guys, nawapenda sana. Yeah, nilikuwa na create awareness ndio watu waweze kujua.
So be aware of this, guys. Nawapenda sana, nawapenda zaidi. Bye, we meet to the next video.